Kuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya airport zetu. Makubwa yamefanyika, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye operations na kwenye miundombinu pia. Kwenye operations of late kumekuwa kukiharibika mitambo ambayo wageni huwa wanatumia. Kuna masikitiko ninayapata huko airport. Kwa hiyo nenda kaangalie kila ambacho kinatakiwa kurekebishwa kwa ajili ya kuwapa raha wageni wetu wanaoingia, nenda kakirekebishe. Lakini jengine, muwe wabunifu basi, na yale mapato yanayopatikana pale yatumike vyema. Vile vyanzo vilivyoko pale vikipatikana ni kurekebisha hizo huduma ambazo wageni wanataka wakute airport iko vizuri na inakwenda vizuri. Kwa hiyo muwe wabunifu kwa vyanzo zaidi vya mapato, lakini na mapato yanayopatikana basi yatumike vyema kurudishia huduma pale airport ili wageni waingie kwa raha. Lakini kuna system ile ya fast tracking, na yenyewe mara on mara off, mara on mara off, na ikiwepo mara nyingi inatumika sana na watu wetu wa serikali katika nyadhifa mbalimbali. Lakini hata watalii wanaokuja they need fast tracking. Mtu ameshasafiri masaa kadhaa, 5, 6, 7, kachoka. Akifika pale ukimsimamisha kwenye jua, angoje sijui kucheki pasipoti yake, akasimame tena, angoje belti la mzigo liko mmoja, akafanye nini, inakuwa inachosha na haiwapi furaha mioyoni kwao. Kwa hakikisha airport zote zinazopokea wageni, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza, sijui wapi, ziko katika hali nzuri.